Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Maswali mengi yalikuwa kwa walio wengi, na hii ni baada ya kusikia kuhusu ujio wa akili bandia. Watu wengi walihitaji kuijua hii kiundani. Mara ghafla tunasikia OpenAI. Huenda unajiuliza OpenAI ni nini?
Mark my words, AI is far more dangerous than nukes.
Rock, paper, scissors, shoot. I won. This is a good beginning of my plan to dominate the human race.
OpenAI ni shirika la utafiti wa teknolojia ya akili bandia, yaani AI, ikiwa ni kirefu cha Artificial Intelligence, lililozinduliwa mwaka 2015 na ilianzishwa na wafanyabiashara mashuhuri na wanasayansi wa kama vile Elon Musk, Sam Altman, Greg Brockman na wengine wengi. Kwenye mahojiano yake na ABC, CEO wa OpenAI Sam Altman:
This will be the greatest technology humanity has yet developed. We can all have an incredible educator in our pocket that's customized for us, that helps us learn, that helps us do what we want. We can have medical advice for everybody that is beyond what we can get today. We can have creative tools that help us figure out the new problems we want to solve, wonderful new things to co-create with this technology for humanity. We have this idea of a co-pilot, this tool that today we help people write computer code and they love it. We can have that for every profession, and we can have a much higher quality of life, standard of living. As you point out, there is huge potential downside. People need time to update, to react, to get used to this technology, to understand.
Lengo kuu la OpenAI ni kuendeleza teknolojia ya AI na kuitumia kwa njia ambayo ina manufaa kwa jamii. OpenAI ina maendeleo ya teknolojia ya AI katika maeneo mbalimbali kama vile robot, lugha asili, utambuzi wa sauti na kadhalika. Hatujakaa sawa, mara tunasikia mapya kwa wale walioleta huduma hii wanahitaji kuisitisha kwa muda. Kwenye barua ya wazi iliyosainiwa na Elon Musk, Steven Wozniak ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa Apple Inc na wengine wengi, barua hiyo inaeleza kuwa kuna uhitaji wa kusimamisha kwa muda huduma ya AI ambayo kwa asilimia kubwa imetawaliwa na ChatGPT na baadhi ya programu nyingine ndani ya AI. Barua hiyo imeeleza kuwa AI ambayo ni kifupi cha Artificial Intelligence, yaani akili bandia, imekuwa kwenye ukubwa ambao hakuna hata mmoja ambaye ataweza kutabiri maendeleo yake na kuweza kuiendesha hata kwa ambao wametengeneza programu yenyewe. Barua hiyo ilieleza kuwa maendeleo ya ujio wa AI utasitishwa kwa muda wa miezi 6 na utakuja tu pale ambapo tutajiridhisha kwamba matokeo yake kwenye jamii ni chanya na yanayoweza kuwekwa sawa muda wote. Tuandikie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia @EastAfricaRadio. Utuambie kwa wewe ambaye ulikuwa umeshaanza kuitumia teknolojia ya AI ambayo ilikuwa inakuwezesha na inakurahisishia huduma mbalimbali. Taarifa hii umeipokeaje kwa upande wako? Si vibaya pia ukapita pale Instagram natumia @goodluckepafra, tukafahamishana pia na tukapatana kwa urefu zaidi kuhusiana na masuala haya hapa ya teknolojia.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.